Mkurugenzi Mtendaji wa Wakala wa Vipimo Zanzibar ZAWEMA Mohammed Simai amefanya ziara ya siku mbili mkoani Mtwara kwa lengo la kujifunza majukumu yanayotekelezwa na Wakala wa Vipimo Tanzania Bara WMA, ambapo amekiri kunufaika zaidi ya alivyotarajia.
Tumefika Mtwara katika ofisi ya mkoa ya Wakala wa Vipimo, ambapo lengo la ujio wetu katika mkoa huu ni kutafuta uhalisia wa kile tutakachokifanya katika Wakala wa Vipimo Zanzibar, kwa sababu mambo mengi ambayo tunataka kuyafanya tayari wenzetu wameshayafanya. Kwa hiyo tunaangalia sisi kwa kapasiti ipi ambayo wameifanya wao, tunaweza tukaichukua na sisi tukaenda tukaitumia kwa kule kwetu. Na lengo hasa ni kuja kuangalia baadhi ya maeneo ambayo wanafanyia kazi wenzetu. Mfano kikubwa tulitaka kuangalia calibration bay, eneo wanalotumia kwa ajili ya ukaguzi wa magari ya mafuta. Tumelizoea kuliona lile la misugusugu iliyopo Kibaha, lakini kwa capacity ya magari ambayo yapo Zanzibar, kujenga eneo kama lile kwetu sisi ingekuwa ni gharama na ingekuwa kubwa kwetu sisi kutokana na uchache wa magari tulionao. Tulipata ushauri tuje kuangalia mkoa wa Mtwara na tumeona kile ambacho walichokifanya au wanachoendelea kukifanya katika masuala mazima ya uhakiki wa magari ya mafuta. Tokea tumeanzisha Wakala wa Vipimo Zanzibar, tumekuwa tunatafuta namna ya kuweza kuinua Wakala wa Vipimo Zanzibar ili kuweza kufikia kule walikofika wenzetu. Lakini tumesema kwa kusubiri kuweza kutuwezesha serikali peke yake inaweza ikawa ikachukua muda mrefu. Kwa hiyo kinachofanyika, tumeangalia zaidi kwenye kuibua miradi ambayo tutaiandaa ili kuweza kuenda kuanzisha yale ambayo wenzetu wanayafanya. Kwa hiyo kwa kuanzia tumesema tuanze na ujenzi wa calibration bay, na ndio maana tumefika Mtwara kuja kuangalia wenzetu calibration bay yao iko vipi. Tumepata kwenda kuangalia bandari ya Mtwara ambapo kuna vipimo tofauti vinavyotumika kama weighbridge na vipimo vingine ikiwemo flow meter za kupokelea mafuta kutoka kwenye meli. Lakini vile vile tumeweza kufika katika kampuni ya uzalishaji wa gesi hapa Mtwara, Natural Gas. Tumeweza kufika na tumeweza kupata taaluma ya kutosha. Uzalishaji wake wa gesi uko vipi, nani anayetumia gesi, mita zao ziko vipi, na vipi Wakala wa Vipimo Mtwara wanahusika katika kwenda kuzihakiki zile mita. Sisi tulikusudia kuja kuangalia eneo la ukaguzi wa magari ya mafuta. Kumbe katika eneo hili vile vile kuna ukaguzi wa mita za maji, ambapo ndani ya eneo hili la ukaguzi wa magari ya mafuta kuna test bench ambayo imewekwa inafanyia kazi kwa ajili ya uhakiki wa mita za maji kwa mamlaka ya maji ya Mtwara. Kwa hiyo hata sisi tumeona pamoja na kwamba tunakusudia kuanzisha mradi wa test bench ya electronic ambayo itakagua mita za maji, lakini tumeona hata tukiweka na hii vile vile zikawa zinafanya kazi mbili kwa pamoja pia itakuwa ni busara. Kwa hiyo matarajio yetu kwenda kuibua miradi hii, kuwemo huu mradi wa ujenzi wa ukaguzi, eneo la ukaguzi wa magari ya mafuta pamoja na ile test bench ya kielektroniki. Lakini tunafikiria sasa kumbe kuna umuhimu hata kuijenga hii test bench ya kawaida au mechanical test bench kwa ajili ya ukaguzi wa mita za maji. Tushukuru sana uongozi wa Wakala Vipimo Tanzania Bara kwa kutupa ushirikiano wa kutosha kuanzia toka tulipoibua swala hili la kutafuta modo ambao tutaangalia kuweza kutufikisha kule ambako tunakotaka. Na nitoe shukrani za dhati kwa afisa mtendaji mkuu. Kwa kweli amekuwa akitupa msaada mkubwa kuanzia watendaji, vitendea kazi mpaka kupata taaluma ya nini tunachotaka kukifanya na wapi tunataka tufike katika kufikisha lengo la kuhakikisha vipimo vinatumika kiusahihi na katika mazingira yanayotakiwa na vipimo vilivyo sahihi.
Awali akieleza kuhusu majukumu yanayotekelezwa na WMA, meneja wa mkoa wa Mtwara Saidi Haruna amesema ni pamoja na uhakiki wa vipimo ambavyo hutumika katika sekta za kilimo, biashara, mazingira pamoja na usalama.
Kwa hiyo ofisi ya wakala wa vipimo ina jukumu la kuhakikisha kwamba mizani ambayo inatumika kuuza mazao ya kulima inakuwa ni sahihi wakati wa kununua mazao, lakini hata baada ya kununua hayo mazao wakati wa usafirishaji. Mkoa wa Mtwara una bandari. Kwa hiyo mafuta yanayoagizwa kutoka nje ya nchi yanapimwa kwa kutumia flowmeter ambazo ziko bandarini. Hizo flowmeter huwa zinahakikiwa na wakala wa vipimo na huwa zinahakikiwa mara moja kwa mwaka. Yakishapita kwenye flowmeter huwa yanaenda kwenye matenki. Kabla hayajapokea mzigo yanapimwa, na baada ya kupokea mzigo yanapimwa ili kujua mzigo ambao umeingia kwenye matenki. Yakifika kwenye vituo vya mafuta, kuna pampu ambazo huwa zinajaza mafuta kwenye magari.
Kwa hiyo jukumu la wakala wa vipimo ni kuhakikisha hizo pampu zinahakikiwa na zinakuwa zina vipimo sahihi wakati wa utumiaji. Ofisi ya wakala wa vipimo Mtwara ina jukumu lingine la kuhakiki mita za maji ambazo wanafungiwa wananchi kwenye majumba yao. Gesi ambayo inachimbwa maeneo ya Mnazi Bay ikienda TPDC inaenda kwa kupimwa, kwa maana inapimwa kwenye flowmeter. Lakini hiyo gesi pia inauzwa TANESCO, inaendesha mitambo ya kuzalisha umeme wa TANESCO. Kwa hiyo pale TANESCO pia kuna flowmeter ambayo inahakikiwa na wakala wa vipimo. Lakini pia hiyo gesi inatumika kwenye kiwanda kikubwa cha kuzalisha simenti. Pale na penyewe inapokelewa kwa kutumia flowmeter. Kwa hiyo wakala wa vipimo ni kuhakikisha kwamba hiyo flowmeter iko sahihi wakati wote wa matumizi. Majukumu mengine ya wakala wa vipimo ni kuhakiki vipimo ambavyo vinatumika kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kwenye sekta ya afya mizani yote ambayo inatumika inakuwa ni sahihi wakati wote wa matumizi. Vipimo vyote hivi ambavyo nimevitaja katika sekta zote, lengo la kuhakiki hivyo vipimo ni kuhakikisha kwamba tunamlinda mlaji apate bidhaa kulingana na thamani ya pesa aliyoitoa. Kwa hiyo mfanyabiashara akitumia kipimo atajua kwamba bidhaa aliyouza ni kiasi gani. Kwa hiyo kipimo kinamsaidia sio kwa mnunuzi peke yake, kinamsaidia pia muuzaji wa bidhaa. Kwenye gesi asilia faida, kwa mfano pale tulipokwenda Mnazi Bay MNP kuna visima vinne. Kwa hiyo na wao pia lazima ajue kila kisima kinatoa gesi kiasi gani. Kwa hiyo bila kutumia kipimo hawezi kujua kwamba ni kiasi gani amekiuza TANESCO, ni kiasi gani kimepelekwa TPDC. Kwa hiyo vipimo vina ulazima kwa kila upande, kwa maana ya mzalishaji wa bidhaa au muuzaji, lakini pia na yule ambaye ananunua ile bidhaa.
Kwa upande wake, moja ya wasimamizi wa mitambo ya kuchakata gesi asilia katika kiwanda kilichopo Madimba, Musa Kongola, ameipongeza serikali kwa kuanzisha wakala wa vipimo. Amesema inatekeleza majukumu muhimu sana yanayozinufaisha pande zote mbili.
Bahati nzuri mimi nimefanya kazi na wakala wa vipimo kwa muda mrefu sana. Ni lazima uwe na mtu wa tatu ambaye anakuangalia. Otherwise unaweza ukajitungia mambo yako mwenyewe au usifuate zile sheria ambazo zinazotakiwa. Kwa mfano tunaposema kwamba mita inapopima ile error isizidi plus or minus 0.5%, mimi naweza nikaamua tu compromise na error iliyopo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya nini, ananisimamia. Kwa hiyo hawa wanatusaidia sisi kuhakikisha kwamba tuna comply na yale makubaliano ambayo tumekubaliana na wateja wetu. Kwa hiyo kwa kifupi, ni watu muhimu, lazima wawepo. Nchi yote ile ukienda, lazima wakala wa vipimo wapo. Mtaani huko kwa mfano, mwenye duka kama kusingekuwa na wakala wa vipimo kuhakikisha ule mzani jua linapima sawa, unajua nini ambacho kingetokea kwa mteja.
Mimi ni John Manollo wa Manollo Media. Nikusii usiache kulike na kucomment, lakini usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Manollo Media tumenyooka.